Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Hatimaye Rais William Ruto ameweka peupe na ameweka wazi majukumu ya Musalia Mudavadi na majukumu ya naibu rais Rigathi Gachagua. Akizungumza hii leo kule Laikipia ambapo aliweza kufanya mkutano na vile vile aliweza kushiriki ibada kule maeneo ya Laikipia. Rais William Ruto ameweka wazi kwamba yeye ataweza kufanya kazi na Rigathi Gachagua, na wakati ambapo Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mkuu mwenye mamlaka makuu ataweza kufanya kazi ya bunge ambapo ataweza kushirikiana na wabunge kwa manufaa ya maendeleo ya mwananchi. Akizungumza hii leo alipokuwa eneo la Nanyuki na kule Laikipia, Rais William Ruto ameweka wazi kwamba wameweka mikakati kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo katika eneo la Nanyuki na vile vile kule Laikipia. Rais Ruto amesema kwamba atatoa hati miliki za mashamba kule Laikipia kuanzia mwezi Machi, ambapo ataweza kumtuma naibu rais Rigathi Gachagua ambapo ataweza kutoa hati miliki za mashamba eneo hilo. Vilevile rais ameweza kutoa hakikisho kwa wakazi wa eneo la Laikipia kwamba atahakikisha kwamba anaimarisha usalama eneo hilo. Wakati huo huo ni kwamba Rais William Ruto ameweza kutoa majukumu mapya kwa viongozi akiwemo yule ambaye ni waziri mkuu mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na vilevile naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo amesema kwamba watakuwa wanafanya, kila mtu atakuwa anafanya majukumu yake kivyake. Ikumbuke kwamba kumekuwepo na malumbano kwamba huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua anafanya kazi ambayo labda huenda Musalia Mudavadi anaifanya, na vilevile kumekuwepo na malumbano kwamba huenda Musalia Mudavadi ako na mamlaka makubwa kumshinda naibu rais Rigathi Gachagua. Lakini Rais William Ruto ameweka sasa kuweka peupe na kuweka bayana kwamba kwa sasa kazi ya Musalia Mudavadi itakuwa ni kufanya kazi na wabunge. Ina maana kwamba atakuwa anafanya kazi kule bungeni, wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa anafanya kazi na Rais William Ruto. Na kumbuka kwamba kazi ya naibu wa rais ni sawa na kazi ya rais wa taifa. Kwa hivyo ina maana kwamba Rigathi Gachagua atakuwa anashughulika na Rais William Ruto, wakati ambapo yule ambaye ni Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mkuu mwenye mamlaka makuu atakuwa anafanya kazi na wabunge, ambapo kazi yake itakuwa sana sana bungeni. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake naibu Rais William Ruto kuhusiana na majukumu ya viongozi akiwemo Musalia Mudavadi na naibu wake Rigathi Gachagua. Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ili tunapoweka habari zetu hapa unazipata kila wakati.